Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Vijana 400 wa wilaya ya Ilemela na Sengerema mkoani Mwanza wanatarajia kupatiwa mafunzo kwa pamoja na kuwezeshwa katika mafunzo ya ufundi stadi ili waweze kujikwamua kiuchumi. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mradi wa kuwawezesha vijana wa kanda ya Ziwa VETA jijini Mwanza, meneja mradi wa Voluntary Service Overseas VSO Haidari Mfinanga amesema asilimia 75 vijana wa kike na asilimia 25 ya vijana wa kiume ndio walengwa wa mradi huo.
Vijana watakaokuwa katika mafunzo watatakiwa pia kuunda jukwaa la vijana kwa kila halmashauri. Halmashauri ya Ilemela wataunda jukwaa la vijana, Sengerema hali kadhalika, na kule Shinyanga, Kahama na Shinyanga mjini wataanzisha majukwaa. Majukwaa haya ya vijana yatakuwa na vijana 20, 10 wa kiume na 10 wa kike. Lengo ni kupata jukwaa ambalo vijana watakaa na kujadili masuala yanayowahusu, na vile vile kupata nafasi ambayo vijana watawaalika viongozi wao wa serikali wa ngazi mbalimbali katika kuzungumza nao. Kwa hivyo watakuwa ni wawakilishi wa vijana wenzao katika maeneo yao. Kwa hiyo kwa majukwaa haya wataweza kujadili masuala yao, lakini vile vile wataweza kukutana na viongozi na kujadili maendeleo yao na changamoto zinazowakabili. Lakini vile vile katika kufanya hivi, mradi utachangia sera ya vijana ambayo inataka kuundwa kwa Baraza la Taifa la Vijana. Baraza hili haliwezi likaundwa kutoka hewani, lazima lianzie chini. Kwa kupitia majukwaa haya ya vijana, itakuwa ni changamoto kwa kushirikiana na maafisa vijana wa halmashauri ili kuweza kuunda rasmi mabaraza ya vijana kuanzia ngazi ya kata hadi kufikia ngazi ya wilaya na hatimaye kuchangia katika mkoa. Kuwa na mabaraza rasmi yaliyochaguliwa, sio wakati vijana wanatakiwa kuingia katika mabaraza yao wanateuliwa vijana tu, kisha baada ya kumaliza mabaraza yale kitaifa yanaharibika. Lakini tutaka tusaidie jitihada za serikali katika kufanya hili.
Naye mkuu wa wilaya Nyamagana Phyllis Nyimbi amesema kupitia mradi huo vijana wengi watanufaika, kwani wao watakuwa kioo kwenye jamii inayowazunguka na kupunguza kundi la vijana tegemezi kwenye jamii zinazowazunguka.
Vijana 400 wenye umri kati ya miaka 15 na 35 watanufaika na mradi huu, wakiwemo wa kike 75% na kiume 25%. Idadi hii inaonekana ni ndogo ukilinganisha na uhitaji, lakini sio idadi ndogo kwa mradi ambao tumepewa. Nina uhakika vijana hao wakihitimu na kufanikiwa kupata ajira za kuwapa kipato, sio tu wao tu watakaonufaika, bali ni jamii nzima watanufaika. Jamii ambayo inawazunguka watanufaika, na jamii pia haitajuta kuwa na vijana kama hawa ambao tayari watakuwa wamepata elimu katika huo mradi. Hata hivyo, tunatambua kwamba kwa vijana hawa kupata ujuzi huo, mzigo kwa taifa wa kundi la vijana wasio na ajira litapungua kidogo.
Vijana walionufaika na mradi huu wametoa rai kwa vijana kujitokeza wanapopata nafasi za kushiriki kujifunza kwenye mashirika, kwani elimu inayotolewa huko ndio chanzo cha kujiondoa kwenye makundi maovu.
Mimi binafsi kama kijana nimenufaika sana na mradi huu wa VSO kutoka katika mashirika haya yanayosaidia vijana hususan kanda ya Ziwa. Mimi natarajia kwamba baada ya kuhitimu mafunzo haya nitapata fursa za kujiajiri kama kijana, na vile vile nafasi hii nitakayoipata vile vile nitatoa elimu kwa vijana wenzangu. Vile vile nilikuwa natoa rai kwa vijana wenzangu, tunapopata nafasi kama hizi tusizipotezee wala tukaziona kwamba ni nafasi ambazo hazina maslahi kwetu.
Kwanza namshukuru Mungu kwa kutuzawadia shirika ya VSO ambayo limeweza kutuona vijana wengi, hususan vijana wa wakazi wa Mwanza na wa Nyakato ila Ilemela. Mimi binafsi napenda kuwashawishi vijana wenzangu kujitokeza kwa wingi, hasa kwa wale watakaochaguliwa, kwa sababu kuna wengine mnaweza mkachaguliwa, wengine wanaona kwamba hapa hivi tunaweza hatuoni faida yoyote, kwamba tunakuja tu tunafanya kazi lakini hakuna tunachokipata. Ila mimi napenda kuwashawishi wajitokeze kwa wingi kwa wale watakaopata fursa ya kuchaguliwa. Kwa mimi binafsi nitakapopata fursa hii nikapata cheti changu, kwanza naweza nikajiamini mimi kama mimi kijana, naweza nikafungua hata nanili yangu mimi mwenyewe, nitajiajiri mimi mwenyewe kupitia ujuzi nitakaokuwa nimepata hapa VETA.
Viongozi wa VETA kanda ya Ziwa wameyataka mashirika binafsi kujitokeza kuwapatia elimu vijana ili wajikwamue kiuchumi na kupunguza vijana tegemezi kwa taifa.
Niwapongeze wenzetu wa VSO kwamba wametusaidia sana sana katika kuongeza wigo. Kwa hiyo hii tutaiweka katika kumbukumbu zetu kwamba nao ni wadau wakubwa wa kusaidia kupunguza tatizo la kuongeza wigo wa mafunzo ya ufundi stadi hapa nchini. Lakini eneo jingine, changamoto ambayo tunakabiliwa nayo katika mafunzo yetu ya ufundi stadi ni kuajirika kwa vijana wetu wanapomaliza masomo.
Tunatoa mafunzo kwa ya aina mbili, mafunzo makuu ya aina mbili, mafunzo ya muda mrefu alafu na mafunzo ya program ya muda mfupi. Yaani tuna long course program pamoja na short course program. Niseme kwa ufupi sana kwa wale ambao hawafahamu labda singine kitu gani ambacho tunasema. Mafunzo yetu ya elimu ya ufundi stadi yako kwenye sekta.